Tuangalie mambo yalivyokwenda leo. Hapa studio tunaye Francis Daudi, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Namna ambavyo kura za maoni zimefanyika kwenye majimbo kwa mchakato wa Chama cha Mapinduzi ni ule ule mwendelezo wa kumpata mgombea urais Zanzibar ulivyofanywa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeonaje kwanza?
Kwanza nimeona kwamba kumekuwa na uwazi zaidi, pengine labda kwa sababu namna ambavyo viongozi wenyewe wakuu na viongozi waandamizi walivyosisitiza mchakato uwe ni wa uwazi, anayeshinda ashinde, na maneno mengine ambayo yametumika yamekuwa ni matamko. Unajua kwa chama kama Chama cha Mapinduzi kina kanuni, kina taratibu, lakini pia kina miongozo, na matamko yanayotoka kutoka kwa viongozi waandamizi yanakuwa yana maana kubwa sana kuelekea katika uchaguzi wa namna hii. Ndiyo.
Ukiwa unaashiria kwamba matamko yapi ambayo yanakuwa yana maana sana.
Tumemsikia mapema asubuhi rais mwenyewe akitamka kwamba angetamani kuona mchakato huu unakuwa ni wa wazi na ikiwezekana wagombea kura zihesabiwe wazi kama ilivyofanyika wakati wa mchakato wa kumtafuta mgombea urais wa CCM kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Zanzibar. Kwa hiyo namna ya kuhesabu kura, lakini pia kusisitiza kwamba kuwe na uwazi. Na unaona kwamba viongozi wote wakuu, nimeona ndani ya siku mbili zilizopita namna ambavyo katibu mkuu Dr. Bashiru Ali Kakurwa ambaye ndio msimamizi mkuu wa uchaguzi ndani ya CCM, namna ambavyo alikuwa akieleza kwamba uchaguzi ufanyike kwa uhuru na haki, na tumemsikia pia katibu wa halmashauri kuu uenezi akizungumzia masuala ya rushwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri haya yote yamechangia kuona kuwa na uchaguzi ambao tumeuona leo hii.
Sura ambazo zilikuwa zikitajwa kwa umaarufu wa nafasi ambazo walikuwa nazo kwa maana ya wateule wa rais. Wapo ambao wametetea nafasi kama walivyokuwa wakizitafuta na wapo ambao wameanguka.
Ndio.
Kwa namna gani unatathmini hao?
Kuna tathmini mbili. Moja ni kwamba kuna wateule wa rais ambao wengi wao wanatajwa kwamba kuwa ni vijana na wale walikuwa na matarajio makubwa sana hasa katika maeneo ya majimbo. Lakini zoezi la uchaguzi huwa ni mchakato mrefu sana. Lazima ufanye uwekezaji mkubwa sana katika eneo husika ambalo unaenda kugombea, uwajue wajumbe, ujue vitu vya namna hiyo, na kuna pilika nyingi za kiuchaguzi ambazo kwa mwaka huu hazipo tofauti na chaguzi zingine zilizopita. Zamani kwa miaka iliyopita ni kwamba wagombea kwa mfano wanaoomba nafasi ya kuteuliwa kwenda kuwa wabunge, kugombea ubunge, ni kwamba walikuwa wanapita katika maeneo mbalimbali, kwa mfano kwenye kata kuomba kura na vitu vya namna hiyo. Leo hii unaona kwamba ule mkutano mkuu wa jimbo au mikutano mikuu ya siasa ya wilaya husika ni kwamba wajumbe wote wanakuwa sehemu moja, na pale kura zinapigwa kwa uwazi na zinahesabiwa, kisha aliyeshinda anapatikana. Ni kwa uwazi wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa zamani au kwa miaka iliyopita ni kwamba kulikuwa kuna mianya mingi sana ya rushwa, lakini pia swala la kuibiwa kura, malalamiko yalikuwa ni mengi sana. Lakini kwa leo hii vitu vimekuwa ni wazi sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye aliwekeza vizuri katika jimbo husika, aliweza kuwajua wapiga kura ambao ni wajumbe, aliweza kufanya mambo mbalimbali kwa mfano ya kijamii, wamevuna. Lakini kuna wale ambao ametoka tu kwenye nafasi ya kuteuliwa na ameenda katika jimbo fulani akitarajia kwamba ataenda kushinda, hali imekuwa ni ya tofauti. Lakini jambo la mwisho ambalo nafikiri ni vizuri tukalieleza ni kwamba kuna watu ambao walikuwepo katika majimbo yale, walikuwa wakijiandaa, kulikuwa kuna upinzani mkali. Kwa hiyo nafasi za wateule wengi walienda wakakutana pia na watu ambao wana nguvu kubwa sana katika majimbo. Tumeona kwa mfano jimbo la Kigamboni ambalo alikuwepo naibu waziri wa zamani wa afya Dr. Faustin Ndugulile, alikuwa na nguvu kubwa sana. Na kulikuwa kunaonekana wazi kwamba mchuano upo kati ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani Paul Makonda pamoja na Dr. Ndugulile. Lakini Ndugulile ndo alikuwa mbunge pale, maana yake ni kwamba kazi zake zilikuwa zinaonekana na vitu vya namna hiyo.
Lakini mtu kama Kitwanga amekaa kwenye jimbo kwa muda mrefu, lakini kwenye kura maoni kidogo
Ndio.
Ndio.
Mnyeti amepanda.
Mnyeti amepanda, lakini ambacho nilichokuwa nakisema awali ndio hicho kwamba uwekezaji ndani ya jimbo. Je, Kitwanga alikuwepo pale kwa muda mrefu. Je, aliwekeza vizuri katika jimbo? Alikuwa anawajua vizuri wajumbe na vitu vya namna hiyo, na mikakati mingine ambayo ni ya kiuchaguzi. Je, aliweza kuhimili mapema sana kabla ya kufikia zoezi lenyewe hili la uchaguzi? Kwa sababu uchaguzi ni mchakato mrefu. Kupiga kura ni jambo la mwisho kabisa katika kuhitimisha swala au mchakato wenyewe wa kiuchaguzi.
Tuangalie na hivi vyama vingine vidogo vidogo kwa sekunde chache tu. Kuna hivi ambavyo vinajinasibu kwamba vimeshaanza michakato na vinasimamisha wabunge vidogo dogo hivi. Alafu kuna chama kama CUF ambacho kinakwambia tayari kimeshafika kwenye stage ya kura ya maoni. Lakini msisimuko wa Chama cha Mapinduzi unapambwa sana kiasi cha kwamba hivi vyama vingine havisikiki, au ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi kikubwa sana hivi mchakato wa vyama vingine kidogo unakuwa ni mdogo mdogo?
Kwa kawaida kwa chaguzi za Afrika zinaamuliwa sana na upepo, na upepo wenyewe unakuwa ni aina ya watu ambao wanajitokeza katika vyama husika. Inaonekana kwamba siasa za Afrika zinatawaliwa sana na watu badala ya masuala mengine yote ambayo tunayatambua ya kiuchaguzi. Kwa hiyo utaona kwa wakati huu watiania wengi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi ni watu ambao wanajulikana sana, lakini pia ni watu wengine ambao ni maarufu na watu ambao wana ushawishi mkubwa katika jamii, labda katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano tumeona wanamuziki wamejitokeza kwenda kugombea, tumeona waigizaji, tumeona wanamichezo, tumeona waandishi wa habari, tumeona wanasiasa wenyewe ambao wamekuwepo ndani kwa muda mrefu. Hawa wote wamesababisha msisimko uwe ni mkubwa sana. Lakini namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeendesha uchaguzi huu ni maandalizi yalikuwa ni makubwa sana. Unaona kwamba kulikuwa kuna semina kuanzia za makatibu wa wilaya, makatibu wa mikoa. Hii yote imesababisha hamasa imekuwa kubwa sana. Lakini upande sasa wa vyama vingine, kwa kiwango kikubwa sana ile hamasa ambayo imefanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa mfano kuhamasisha vijana kwenda kugombea, na unajua kwamba takriban asilimia 65 ya watu wote ambao wametia nia katika majimbo hayo ni chini ya miaka 40, na pengine tunaweza kwenda kushuhudia kuona bunge ambalo litakuwa na wabunge ambao ni vijana sana, watu ambao ni chini ya miaka 40.
Sasa
Lakini upande wa vyama hivi vingine ni kama vile hakujakuwa na hamasa kubwa sana, hakujakuwa na ule upepo au hakujapatikana watu ambao wana ushawishi mkubwa sana ili kuweza kuvuta tunaita ile attention ya watu mbalimbali kuweza kutazama chaguzi za ndani, na ile michuano yenyewe pia haijaonekana kuwa mikali sana tofauti na nyakati zingine.
asante sana Francis Daudi. Tunajua kwamba mchakato wa uchaguzi ni mrefu na kuna vyama vingine bado pia na vyenyewe havijaanza, kwa hivyo yatategemewa mengi.